Nadhani tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu leo. Kwa wewe ambaye uko nyumbani, pale awali wakati tunazungumza na Whitney pamoja na Evans Sam, tulisema una tabia ya kutoa, una tabia ya kutoa zawadi. Leo ni Boxing Day, kuna wangapi ambao umewapa? Au unasubiri kupewa? Whitney, tukakuuliza pale unapenda nini? Ukasema mimi napenda kupika alafu
Nasambaza upendo.
nisambaze upendo kwa watu.
Yeah.
Ila mimi nimependa yuko kusambaza mambo yetu ya hivi haya. Muhimu sana haya.
Ana moyo wa mawingu.
Yeah.
Ana moyo?
Moyo wa mawingu.
Moyo mawingu. Whitney, siku kama leo unaenda wapi mfano Boxing Day?
Mungu wangu we. Mimi ni mtu ambaye sina marafiki. Umeona? Kama ni Christmas jana nimetoka kanisani, mimi ni mtu ambaye sina marafiki.
Rudia kwanza sentence yako. Wewe ni mtu huna rafiki kabisa?
Sina rafiki. Kwa mfano jana Christmas,
Sasa kuna watu kama hao kweli?
Wapo.
Wapo eh? Hana rafiki eh? Okay.
Kwa mfano jana Christmas nimetoka kanisani, karudi nyumbani nikatulia, tukala vizuri. Leo nipo tu na Bwana ni kila kitu kwangu.
Wapendwa wanapenda kusingizia Bwana wewe.
Kwa sababu leo ni 360 special na kama ulivyosema nasimama hapa kama tupa, na ukiwa umezungumzia hiyo topic ya kutoa, Cristiano Ronaldo, moja kati ya interview bora ambazo amewahi kufanya, alisema anamtafuta dada mmoja, sawa, ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye restaurant iliyokuwa karibu na kiwanja cha mpira ambacho jamaa alikuwa anacheza.
Ndio. Ndio.
Wakati wakiwa wanacheza mpira, njaa ilikuwa ikiuma, jamaa alikuwa anaenda kwenye vioo vya ile restaurant, wanagonga. Yule dada anauliza kwamba kuna pizza yote ambayo imebaki. Yule dada anakuja anawapa, washikaji wanakula. Kwa jamaa baada ya kuja kufanikiwa, akawa amefanya juhudi kubwa sana kumtafuta yule mfanyakazi wa ile restaurant, yuko wapi? Jamaa anakwambia katika kutafuta tafuta kwake hakuwahi kumpata. Yaani anapofanyiwa interview hadi machozi anamtoka. Anasema right, kama ningepata nafasi ya kumuona yule dada, at least na yeye aje kupokea hiki ambacho mimi nimekipata kwenye mafanikio yangu. Kwa hiyo the issue is kutoa. Unaweza ukatoa leo,
Ina maana Samu dunia yote hawajasikia kweli hiyo?
Sasa ukijiongeza kuna maswali ukiulizwa kwa sio wewe. Yaani mfano unasema mimi ni mimi hapa, Kristo anakuuliza.
Yani hata ndugu wa karibu wale walikuwa wanafanya naye kazi.
Wamemtafuta wamemkosa,
Lakini kwa Ronaldo alivyo, kwa ukubwa alikuwa nao, asingeweza kumkosa.
wamemtafuta wamemkosa. Yaani jamaa anaongea mpaka analia mchozi.
Kwani
Alizungumza kisa hicho, lakini
Hatutaki kusema kwamba labda alishafariki.
alizungumza kisa hicho, lakini alizungumza kisa cha baba yake. Baba yake anasema hakuwahi kuwa na mahusiano mazuri yeye pamoja na baba yake, kwa sababu baba yake alikuwaga ni mtu mlevi. Kwa hiyo hakuwahi kukaa hivyo akazungumza kama washikaji, kwa sababu baba yake alikuwa ni mlevi sana. Lakini ni mtu ambaye alikuwa very proud na kile kitu ambacho anafanyaje, anakifanya. Anasema baba yangu mimi ndo mtu pekee ambaye aliamini kama mimi ipo siku nitakuja kufanikiwa, lakini sikupata nafasi ya kukaa na kuzungumza naye kama friend, kwa sababu alikuwaga ni mlevi sana. Babake ameshatangulia mbele yake. Anasema hivi, kitu pekee ambacho mimi naweza kusema mafanikio yangu pengine ni kwa sababu babangu aliwahi kutamani kuwa hivi mimi nilivyo. Nafasi ambayo yeye mwenyewe binafsi babangu hajapata kuisherehekea katika maisha yake, kwa sababu aliwahi kutangulia mbele yake.
Safi sana.
I say, safi sana.
hivi majira kama haya ya Christmas hii shughuli zote, yes.
Boxing Day nini?
Ukawa umekaa nyumbani ukaomba Mungu afanye muujiza wa pesa. Yaani itokee tu pesa imeingia kwenye simu yako. Hapo ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mlokole. Ikaingia kwenye simu yako. Ukaanza kumshukuru Bwana, asante asante. Alafu baada ya nusu saa unapigiwa simu, nimekosea kutuma muamala.
Kama nusu bado itakuwepo.
Utafanyaje?
Sawa.
Na ukiangalia imekuja wakati ambao ndo una shida nayo kweli kweli yani.
Namtumia ule wimbo wa nani wa ameimba Agape Band. Ameimba Agape Band.
Alo mbinguni.
Alo bingu.
Hapana. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati.
Bwana.
Alafu baada ya muda
Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
jamani Yesu.
Namtumia. Basi.
Unajua kwa sababu gani nimesema hivyo? Kuna siku by mistake kuna mtu alikuwa ananidai, sasa nikawa nafanya muamala kumtumia pesa. Nikakosea tarakimu moja.
Ukamtumia mtu.
Nikamtumia mtu mwingine. Na yule mama alikuwa mlokole, nikampigia simu akasema kweli dada, nimeona usijali. Mimi ni mwaminifu, sio niende kwa wakala.
Kaenda kwa wakala mpaka leo
Mpaka leo.
Mpaka kesho.
barua.
Basi uko njiani. Jenga imani tu.
Jenga nini? Jenga imani.
Jenga imani kwamba itarudi.
Itarudi.
Kila mtu anapimwa kutokana na pale alipo. Usiseme mimi sichukui rushwa. Pengine hajafika kiwango ambacho utajaribiwa. Unaelewa hapo? Usije kusema jambo lolote, usijivune kwa sababu unazo nguvu. Ujivune kwa sababu Kristo ndiye anayetuwezesha kila anapoitwa leo.
Na je, sasa itakuwaje? Yani I want to know hapo mechanism gani imefanyika. For instance, alikuwa anaomba labda Mungu afanye namna apate pesa. Alafu akatokea binti mmoja akamtumia pesa kwa makosa.
Wewe cha kufanya wewe, tatizo linakuwa sio la kwake. Piga tena simu, mwambie ile fedha nimekupa, hiyo hela nimekubariki, hiyo hela nimeiachilia, uwe na amani katika maisha yako.
Ni kama ile story nilikuwa nikupa nikakwambia John alizulumiwa 2 million.
Yeah.
No, yaani ametuma 2 million kwa ajili ya kununua eneo. Wakala. Amerudi, ametoka zake huko nje aje amalizie hela iliyobakia. Wanasema hatuuzi lile eneo. Akasema basi nipeni milioni 2 yangu. Wanaingia huku, wanatokea huku. Kama hivyo unasema mimi hiyo milioni 2 nimewapa. Kila kitu nimesamehe, ila Yesu atalili na nyinyi. Akaondoka. Kaka, jana napata habari mbaya. Yule mama sasa hivi nasikia amepata pressure.
Jamani.
Tayari. Hapo hajui imetokea wapi. Mtoto wake anamkumbusha mama, lakini nakumbuka Junior aliongea maneno fulani sio mazuri mama. Mama sema tunafanyaje hela tumekula? Tutamwambia nini John? Na mama hana hela kulipa, kashaitumia.
Yesu wangu.
Nashukuru huyo ni John, ingekuwa mimi. Sasa hiyo milioni 2 inatosha sanduku, inatosha na sana.
Ndio. Hivi sasa unajua kuna wakati nikikaa nikikuangalia hivi. Anyway, sitaki kulisema lakini nawazaga vitu vingi sana. Yaani wewe ungekuwa labda ni kiongozi fulani, hata ungepata shida sana mjini hapa.
Mimi ukoo wangu, yani ukoo wangu wa uongozi ni rais wa Korea,
Ndio. Haiwezekani kaka.
yule mfupi yule.
Yule mfupi yule.
Ule ndio ukoo wangu mimi sasa.
Uko mbabe ule. Kaka uko ni mtata ule.
Tukisema kushoto kushoto, kulia ni kulia.
Ni kushoto. Kulia ni kulia. Nyoosha.
Nyosha. Kama ni nabii ndio wale manabii akina Elia.
Chinja chinja.
Wanawaambia kabisa, yani kwa neno langu mvua itanyesha mpaka mseme.
Shubame. Tumalizeni jamani hapa.
Wakiwa wanalialia labda na bado hamjasema.
Haki ya Mungu.
Jamani. Kitu ambacho napenda sana, Sam ameanza kuwazoesha watoto wake kupanda daladala. Unajua hiyo? Yaani kuna siku anasema leo no gari, no chochote. Twende kuna daladala. Hata mama akiwa mkana hamna, tunapanda daladala.
Sema kwa jinsi ambavyo mimi niliwaona wale. Sio watu wa kustruggle. Yaani sio watu wa kustruggle kwa sababu no, yani mtoto ukikutana naye ukimwangalia tu unamuona huyu mtoto yupo mbele ya muda. Yaani unamjua mtoto ambaye yupo mbele ya muda. Yaani kuna vitu ambavyo wewe labda unavitengeneza kama kwake unadhani kitakuwa mateso. Yaani mwenzako aishakutangulia, yaani ni mazingira ambayo pengine anayatamani.
Mtoto poli wao.
Jamani tumalize hapa, tumalize.
Nimewapeleka kwenye nani juzi ile Christmas Carols.
Ndio. Shida tupu tu.
Yaani pale mimi ndio nafanya kazi sasa. Shuka kwenye speaker, kaa chini. Usiende huko.
Tulia hapa hivyo.
Mbona upande kwa MC?
Anauliza.
Kama jamani kila mahali mimi mimi ni ndugu mtazamaji pia. Naona kwa tuko vizuri.
Sawa, tumalize jamani.
Tuage sana.
Whitney, cha mwisho.
Ndio hivyo tu, yule aliochukua hela yangu.
No.
Hey, bado uko naye?
Hiyo ni zawadi yake ya
Na leo kapata TV ya
Na
Boxing Day.
kusemea.
leo kapata TV ya kusemea.
Bado.
Atajuta.
Bahati nzuri nimeachia maneno ya shukrani. Yani yule ambaye pesa yangu ameichukua ananiona hapa. Dada, mimi ndo yule mwenye pesa ambaye amekosea. Hiyo ni zawadi yako, itumie bwana.
Ya Christmas.
Ya Christmas na Boxing Day.
Evans, la kumalizia?
Mungu akubariki sana, kuwa na Boxing Day njema, wiki njema. Till next time.
Mzee baba?
Kama una box ya kufungua, fungua moyo wako.
Asante. Ezra Kaaya, Arnold, tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tukutane Jumapili kwenye Chomoza Clouds TV. Good morning.